Wahudumu wa afya nyanjani kutoka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wameshiriki maandamano kulalamikia madai ya serikali ya kaunti kukiuka mikataba ya utendakazi waliosaini. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Yunus Mwalimu Amri, wahudumu hao wa afya wamelalamikia malipo duni huku wakikabiliwa na majukumu mengi tofauti na mkataba wao.
Kuna kitu inaitwa stipend ambayo ndio tunapewa kama kiinua mgongo. Kiinua mgongo hichi ni 2500, ambayo 2500 hii sasa tumetua kwa majukumu chungu zima. Sisi ni mambo na education, health education tunapatia jamii. Sisi tunaeleza kuhusu protection. Sisi paka tunatibu, tuna madawa sasa tumepewa, lakini ka stipend ndio tunakakopewa na ni 2500. Kwa nini tusije kwa governor iraiziwe at least? Na hiyo tumeitishwa madocuments kibao kupatiwa hiyo stipend, inaingia huku huku kitambo kufikia karibu 1800 ama 2000. So it's high time tufike paka hapa kwa governor, governor tueleze mwenyewe. Kuna kitu inaitwa Mombasa Care. Mombasa Care paka saa hii Mombasa Care kuna CHPs ambao hazifanyi kazi kabisa. Kuna wengine zinafanya kazi but kwa siku akitumia 100 pale hospitali anaambiwa limit yako ishafika juu, njoo kesho upewe madawa.
Wahudumu hao wa afya nyanjani wamedai kucheleweshwa kwa marupurupu ya baadhi ya miradi wanayohusishwa.
Sisi kama CHPs kuna madonors, kuna county government, kuna national government, utuletee activity kama CHP tuzifanye tupate marupurupu. Lakini unapata activity inaletwa, unakaa miezi mitatu, minne, mitano mpaka sita haujalipwa. Sometimes unaletewa activity na hulipi, unasahau. Sometimes activity inaletwa lakini ukifanya activity like unaambiwa usajili mama mboga. Ukisajili mama mboga mtaani, ukileta kwa county government inachukua muda kuletewa majibu kwa nini wamesajiliwa. Alafu baada ya muda unashtukia kuna baadhi yao wanashikwa, wanapelekwa ndani kwa sababu hawana vibali vya kufanya ile kazi. Certificate za food handling hawana. Baadaye wewe CHP unarudi pale pale tena ati ujieleze pale pale kwa ule mama mboga, ujieleze unataka kumpa services zingine. Utampaje services kama ushavunja trust?
Kulingana na Lydia Mogotu, licha ya kujitolea kutoa huduma ya afya kwa jamii, serikali ya kaunti imefeli kushughulikia haki zao wakiishi kwa kuhangaika.
Kilio chetu kikubwa ni kimoja. Mimi kwanza kama ninavyosimama hapa, ninadai miezi 4 ya kwanza sijalipwa. Kila nikiitishwa na mdamane na kwa bank kuchukua bank statement naileta. Naenda kachukua kitu fulani naleta. Mpaka hivi sasa, kisha baadaye muda ya mwisho tulipouliza tuliambiwa inakuwa ni hera. Na hiyo hera haifuatiliwi. Ati inakuwa ni basi hailipwi tena. Kuna mtu fanya kazi bila hera yake kulipwa? Sio hela lazima iwe inarudi. Alafu jambo lingine tuwapigania tuongezee hiki kiinua mgongo. Kiinua mgongo ambacho tutapewa ni kidogo sana kwa maisha ya sasa. Alafu isitoshe inapelekwa kwa bank. Kwa bank inakatwa tax. Hiyo tax ikikatwa haupati chochote. Unapata hata shilingi mia na hamsini, nini, 1500 ndio zinapata. Sasa unakuta hakuna chochote tunafanya hiyo pesa. Hatuna medical cover. Mimi kama hivi niliandikiwa medical cover ilipofika mwezi wa 4 mwaka huu niliambiwa ishakatwa, silipi nini fungo kulipwa. Na niliambiwa natibiwa kwa miaka 5. Miaka 5 yenyewe natibiwa kwa 180. 180 nani ni mwananchi mgani wa sasa atatibiwa na 180? Sisi ma CHP tukigonjeka tukipelekwa hospitali ni tuchangiane sisi wenyewe tulipie ule mgonjwa bili hospitali. Na governor nini alituambia anatuajiri kila wakati tukienda mikutano yake hatulipwi pesa zetu. Tuambiwa tuende tuapo pesa maji, tunaenda tuapo tikiti. Hizo tikiti hatuzioni. Hivi tuadai tikiti tangu wa 2022 mwezi wa 9 wakati Toya alipokuja kutuomba shikadabu kura za governor. Mpaka hivi tuadai. Hizo pesa zetu alipona nani?
Kwa upande wake, Mwanahamisi Chombo ameiomba serikali ya kaunti kuwapa elimu ya kutosha wahudumu wa afya nyanjani ili kuwahudumia wananchi ipasavyo.
Mimi ni CHP, nilireplace mtu. Nina karibu miaka 2 sijapelekwa training, sijui chochote. Niko na bagi hapa, sijui nitafanya nini. Kuna mtu pengine atakuwa mgonjwa pale, nimepewa dawa, nitamfanya nini? Kwa hivyo kilio chetu ni sisi ambao hatujaenda training, twapenda community yetu, twawapenda, ndio maana tumejitolea. Lakini kwa nini watufanya hivi? Kwa nini? Na sisi ni haki yetu, sisi kusoma ni haki yetu, ili tusomeshe na wale wengine. Sasa hivi mimi nikupe dawa sasa hivi, na nimebeba dawa kidonda, nikupatia niseme ni Piriton, makosa yatakuwa ni ya nani? Ni yule ambaye hajanisomesha. Kwa hivyo tunahitaji kusomeshwa, na wale waliosoma pia wanahitaji kukumbushwa. Mtu ana miaka 40, ana miaka 60, utamfuata umwambie nikumbushe hichi, ana mambo mengi kichwani, pia yeye yuahitaji kufundishwa tena.
Hata hivyo, licha ya kuandamana hadi afisi za kaunti, juhudi zao za kumwona gavana hazikufaulu, wakimsihi kushughulikia malalamishi yao.
Nilikuja kutoka Likoni kuja kuongea na gavana wetu. Na alituambia wakati wowote ukiwa unamhitaji mlango wake uko wazi, tunaweza muona wakati wote. Lakini twashangaa saa hizi tumefika, mlango tumezuiwa kuingia. Na jambo letu
Na ajabu ni kuwa sisi tuliambiwa na gavana mlango uko wazi, tumekuja mlango umefungwa na kuna walinzi kando. Je, yeye mwenyewe alisema kuwa ukinipangusa mgongo na mimi nitakupangusa. Sasa je, yeye yatupangusa? Yeye hatupangusi. Na sisi atakuja 2027, atakuja na sisi ndio watu wake.
Winnie Chitaka, Mizizi.